Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuniwezesha na kuwapa uelewa madiwani wenzangu leo kuniamini na kunichagua pia kuendelea kuwa naibu meya wa manispaa ya Songea. Nitumie nafasi hii kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya, lakini pia Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa. Nilikuwa nikigombea kila mwaka tangu nimeanza kuwa diwani na nilikuwa nagombea kila mwaka, lakini Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinaniteua. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, lakini pia na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa kwa kuendelea kupendekeza jina langu na kuendelea kugombea nafasi ya unaibu meya manispaa ya Songea. Lakini nishukuru Mwenyezi Mungu, leo tulikuwa tuna baraza la mwaka na kwa mujibu wa kanuni zetu lazima uchaguzi wa naibu meya uwepo. Kiukweli niwashukuru madiwani wenzangu, niligombea kwenye party caucus, nilipata kura zote za madiwani wenzangu kwa 100%. Lakini pia tumekuja leo kwenye baraza la mwaka, madiwani wenzangu wamenipatia kura zote kwa 100%. Niwashukuru sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi wa manispaa, tulikuwa tukishirikiana naye kwa kila jambo na tulikuwa tukimshauri kila jambo na anakuwa ni mwelewa na anatuelewa vizuri. Lakini mshukuru sana meya wa manispaa, nimekuwa msaidizi wake kwa awamu zote. Tangia tumeanza baraza letu 2021 nimekuwa msaidizi wake mpaka leo. Kwa hiyo ni naibu meya ambaye kwa mujibu wa taratibu nimemaliza miaka yote mitano kama Mwenyezi Mungu atatujalia uhai. Kwa hiyo nimshukuru sana na niwaahidi madiwani wenzangu, nikiahidi Chama cha Mapinduzi, nimwahidi mstahiki meya, tutaendelea kushirikiana vizuri sana. Nitaongeza umakini zaidi ya pale. Unajua wenzako wanavyoendelea kukuamini, na wewe unatakiwa ujiamini na ufanye kazi vizuri, usilewe sifa. Kwa hiyo pia niwashukuru na waandishi wa habari. Mara nyingi sana huwa mnatumia muda wenu kufuata sisi viongozi wa halmashauri, kuhoji kama kuna jambo, tunashirikiana tunawapa majibu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwashukuruni pia nanyi. Kikubwa nimshukuru Mheshimiwa mbunge Damas Ndumbaro kwa ushirikiano wake mkubwa. Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Kila tunaloliomba manispaa yetu ya Songea amekuwa mwepesi sana kutusikiliza na kutusaidia, na mnaona maendeleo ni makubwa sana katika mitaa yetu yote, katika kata zetu zote. Nimalizie kwa kusema kidumu Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana waandishi wa habari, asante. Kipindi ninaanza awamu ya kwanza niligombea na madiwani wanne. Madiwani wakaniamini wakanipa nafasi. Kipindi cha pili tulikuwa madiwani watatu. Madiwani waliniamini wakanipa nafasi. Kipindi cha tatu tukawa madiwani wawili. Madiwani waliniamini wakanipa nafasi. Lakini pia kipindi ya awamu ya nne nilikuwa peke yangu. Nashukuru Mungu wenzangu wameniamini. Kwa hiyo kikubwa mimi nafikiri ni uwajibikaji, kushirikiana na viongozi wenzangu, kuyafanya yale ambayo wanahitaji, kuwatendea haki kile ambacho wanakutuma, basi hiyo ndio ni nafasi kubwa. Lakini nafasi ya pekee ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi naamini viongozi wanachaguliwa na Mwenyezi Mungu, sio sisi binadamu. Sisi ni binadamu wawakilishi wake tu, lakini Mungu ana makusudi ya kukuweka kwenye ile nafasi ili utende haki kwa jamii. Kwa mimi naamini kikubwa ni Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa ni madiwani wenzangu kuendelea kuniamini na kuwatendea yale ambayo wanahitaji. Asante.